Mambo vipi mtazamaji wa Longa TV, mimi naitwa Juby Msuya na leo tumekuja kwenye kiwanja cha Simba Bunju Complex na utajua mengi zaidi kuhusiana na viwanja hivi. Kuna kiwanja cha nyasi bandia na kuna kiwanja ambacho cha nyasi za asili. Sasa leo utajua mengi na tutapiga story mbili tatu na mainjinia na mashabiki ambao wameuzunguruka uwanja huu na baadhi ya watu ambao wapo karibu na uwanja huu. Kuwa na mimi ujue zaidi kuhusiana na Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona uwanja wa nyasi za bandia tayari umeshakamilika nafikiri, na umependeza kweli kweli, na tayari vitu vingi pia vimeshakamilika kama mnavyoona, alama hizi tayari zimeshakamilika, mabenchi ya ufundi pia ya kukaa wachezaji wa akiba pia tayari zimeshakamilika. Sasa nataka niongee na baadhi ya mainjinia na wachoraji pia wa hizi nyasi, watu waambie ni changamoto gani ambazo wamezipitia, wanauonaje uwanja. Hapa nimekutana na injinia mmoja wapo ambaye yeye kazi yake ni kuweka hii michoro ya kwenye uwanja. Nataka nipige naye story mbili tatu. Mambo vipi?
Poa,
Unaitwa engineer nani?
naitwa Engineer Maliki.
Unaionaje kwanza kazi?
Kazi kama unavyoiona,
Na changamoto, kwa sababu tunaona jua kali, ni changamoto za kazi.
hiyo ni moja ya changamoto. Na yani ugumu ndo huo, lakini kazi kama unavyoiona tunaikamilisha, inaelekea kwenye hatua za mwisho bado, lakini inaelekea kwenye hatua za mwisho kama hivyo unavyoziona tunaendelea. Kuna mambo madogo madogo ya kurekebisha katika uwanja hivyo.
Kwa hapa inakuchukua ugumu kiasi gani kutengeneza hizi au imekuchukua muda gani kutengeneza hizi kukamilisha?
Hii bado haijakamilika. Uwanja bado upo katika procedure za kutengeneza. Kama hivyo unaona tunakamilisha michoro ya kati boxi 18 6, lakini pia kuna bado vitu ambavyo vinaendelea kufanyika ndani ya uwanja. Kwa hiyo uwanja bado hujakamilika, ila ratiba za awali tunaweza tukasema kwa namna moja au namna nyingine tumeweza kukamilisha.
Kwa hiyo tutegemee nini hapa hivi karibuni?
Tegemee kitu kizuri kama unavyokiona, si umeona kinang'aa, hakijakamilika lakini kinang'aa. Kwa hiyo tegemeeni vitu vizuri. Kuna wenye uwanja wenyewe wanajivunia kama hivi, umeona kimekuwa kama kivutio. Yaani watu wanakuja wanaangalia, imekuwa kama kivutio fulani hivi. Na si mafundi tunafarijika kulingana na tunaona watu wanakuja pembeni wanasifia, wana kitu kizuri, kitu kizuri, hakijakamilika lakini kitu kizuri, kitu kizuri, something like hivyo.
Wewe ni engineer, unauonaje kwanza huu uwanja na uwanja mwingine? Yaani kuna tofauti gani kati ya uwanja huu na uwanja mwingine? Au umeshawahi kutengeneza kwanza ushawahi kutengeneza uwanja kama hii?
Tushatengeneza Taifa pale.
Unafikiri kuna tofauti gani kati ya Taifa na hivi viwanja vya mazoezi vya Simba?
Ugumu ni location tu, ila uwanja ni ule ule. Ugumu ni location ndo tatizo kubwa.
Moja ya shimo ambalo ni ya kuwekea au ya kufikilia magoli, na hapa niko na engineer ambaye anatengeneza au kufikia magoli. Mambo vipi engineer?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Jamali Rwabusindi.
Mbona ulivyo kama sio Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania, sema tu basi.
Yaani mpole mpole. Changamoto zikoje kwanza za hizi kazi?
Changamoto ndo kama unavyoona hivi, fanya tu kazi ni ngumu wastani. Ya, ndo kama hivyo tu.
Na inakuchukua muda gani kuchimba mashimo, kuweka sawa na kufikia hayo magori?
Hapa inaweza ikanigharimu labda muda wa siku kama mbili kuanzia leo labda hadi kesho jioni naweza nikawa nimekamilisha kazi.
Yaani magori yote yanakuwa tayari yameshawekwa.
Goli yote manne.
Kule kote na huku au kule tayari.
Kule bado.
Kwa hiyo kule na huku pia.
Ndio inaweza ikanichukua kama muda wa siku mbili tu, leo na kesho.
Na unauonaje kwanza huu uwanja, unatofautisha na uwanja huu na uwanja gani mwingine?
Uwanja mimi naweza nikasema labda huu ndio uwanja nambari 1 Tanzania kulingana na pitch jinsi ilivyo na inavyoonekana.
Sawa, asante.
Naitwa Edward Kidemi Shirima. Ni msimamizi wa huu mradi wa hapa Bunju Complex. Kama mnavyoona, siku zote ninasemaga kwamba mwenye macho haambiwi tizama, kwamba mradi wetu mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kabisa. Tukiwa tumebakiwa na wiki moja ili kufanya uzinduzi wa hivi viwanja.
Niseme tu kwamba tuko kwenye 90% au 95%. Tunafanya marekebisho madogo madogo ambayo yamebakia kama mnavyoona. Sasa hivi tuko kwenye huu uwanja wa artificial turf. Tuko katika hatua za mwisho kabisa kama mnavyoona. Kapeti zetu tumeshazilaza. Tumeshaunganisha mishono yote, tumeshaweka alama zetu tukimaanisha kwamba ni goal line na touch line. Kama mnavyoona ni kwamba sasa hivi kuna sehemu za kuweka goal tunaziandaa. Ninaamini kabisa kwamba mpaka Jumapili mchana uwanja utakuwa unaonekana kama uwanja. Tunaingia kwenye stage ya kuweka mchanga. Mnaona kwamba kuna mifuko iko pale, yote inatakiwa kwamba ingie kwa uwanjani. Tuna hizi raba, mnaona kwamba tumeshazisambaza kabisa huku. Kuna mashine maalum ambayo tumeleta kwa ajili ya kuweka hivi vitu. Ninaamini kabisa mpaka tarehe 2 au tarehe 3 au 4 uwanja utakuwa umekamilika kwa 100%. Changamoto hazikosekani kwenye kazi yoyote ile, ila tunapambana nazo na tumepambana nazo, lakini hatuna kikwazo chochote kile ambacho kimetufanya kwamba tuchelewe. Sana sana hali ya hewa ndio ambayo kidogo imetufanya kwamba tuchelewe, lakini tulikuwa tuna nani kabisa kwamba mpaka kesho Jumamosi tulikuwa tukamilishe kwa 100%, lakini kutokana na mvua zilizokuwa zinaendelea kunyesha ndio zimetufanya kwamba tuende mpaka tarehe 4 au tarehe 5.
Hapa niko na mchambuzi, tutapiga stori mbili tatu kuhusiana na huu uwanja. Tunataka tukujuze vitu vingi kuhusiana na uwanja na uelewe vitu vingi kuhusiana na uwanja, maana mara ya mwisho Longa TV ilivyokuja hapa kuna vitu vilikuwa bado, lakini sasa hivi tunaona kwamba tayari uwanja umeshawekwa michoro, tayari uwanja umeshaanza kuwekwa mabenchi ya ufundi. Sasa niko na mchambuzi hapa. Mambo vipi?
Poa.
Jina?
Naitwa Amina Ramadhani.
Amina, unauonaje kwanza uwanja wa Simba ulivyokuja, jinsi ulivyouona? Najua leo ni mara yako ya kwanza kufika hapa. Unauonaje uwanja?
Kwanza kabla sijaongea mambo mengi sana, ningependa kwanza kutoa pongezi kwa uongozi mzima kwa sababu wameshirikiana bega kwa bega mpaka kutimiza hiki kitu ambacho walikipanga. Pia ningependa kusema kwamba uwanja umependeza. Uwanja umependeza, ukiangalia michoro tayari, alama tayari, benchi za ufundi zimekamilika. Sasa hivi wanaelekea kusindika magoli. Kama hivi tunavyoona processes zinaendelea.
Kwa tunaelekea uzinduzi wa uwanja huu tarehe 7. Hapa niko na mchambuzi wa mpira. Tutapiga stori mbili tatu kuhusiana na uwanja huu. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Roland McWalter.
Unauonaje kwanza uwanja wa Simba tangu ulivyokuja hapa na kuuona?
Maendeleo ni mazuri mpaka sasa nikiangalia jinsi namna ambavyo kazi inavyoendelea, ukiangalia alama za uwanja, hii michoro yote imeshakamilika, goli moja tayari, na upande huu ambao wanamalizia kuweka goli jingine, na tunaona kabisa mabenchi ambayo wanakaa wachezaji, benchi la ufundi yapo tayari, lakini bado tu kuchimbia na kuweza kuweka katika maeneo ambayo yalikuwa sahihi. Kwa hiyo kwa ujumla kabisa maendeleo ni mazuri na tunategemea kwamba tukija kwa mara nyingine tutakuta uwanja ushakamilika kwa ajili ya matumizi.
Unafikiri uwanja huu una tofauti gani na viwanja vingine vya mazoezi tukiutofautisha na uwanja huu wa Simba?
Uwanja huu kwanza ni uwanja wa nyasi za bandia na mpaka sasa pichi yake haijatumika. Kwa hiyo ni pichi ambayo ni mpya, hata Simba wakija, wachezaji wakija kuanza kuitumia itakuwa bado ina quality zile ambazo stahiki ambazo wachezaji na benchi la ufundi wanakuwa wanazipenda. Kwa hiyo ni uwanja tofauti, japo kuna baadhi ya timu kadhaa ambazo pia zina pitch kama hii, kama Azam ambao pia wana pitch kama hii kule kwao. Lakini kwa baadhi ya timu nyingine ni tofauti. Ukiangalia hata uwanja huu na ule wa asilia pia kuna tofauti. Kwa hiyo huu watakuwa wachezaji wanaotumia zaidi pale wanapojiandaa kwenda kucheza katika viwanja ambavyo vina nyasi bandia kama hii.
Tukiangalia huku ni mbali sana kwa wachezaji kuwa wanafika huku, kwa maana wakiwa wanakuja mazoezini inabidi wao wanakuja asubuhi au wao wanapumzika huku, kwa sababu tunaona kama sehemu za kupumzikia za kubadilisha nguo ni chache sana, ukiangalia wachezaji ni wengi pamoja na viongozi wao. Hili wewe kwako ukiwa kama mchambuzi unalionaje?
Kwa namna ambavyo wenyewe Simba wanavyoongea, katika plani yao katika phase 2 wana plani kwamba waweze kujenga hosteli katika maeneo yao haya. Kwa hiyo lakini pia kwa kuhusu kwamba wachezaji namna gani wanaweza kufika, nadhani wenyewe Simba wanaweza kawa na utaratibu ambao utawawezesha wachezaji na benchi lao la ufundi kuweza kuwahi huku mazoezini kufika katika wakati ambao ulikuwa sahihi. Kwa hiyo wanaweza wakajikusanya kwa pamoja wakaondoka na basi lao wakaweza kufika huku katika muda ambao benchi la ufundi na viongozi wanaona kwamba ni sahihi kwa wachezaji kuweza kufanya mazoezi katika muda huo.
Na sasa hivi tunajua kwamba jua ni kali sana. Na kama hivi tunavyoona sasa hivi jua ni kali sana, wachezaji watakuwa wanafanyaje mazoezi? Ukiangalia jua sasa hivi ni kali, watakuwa wanafanya mazoezi kwamba wanaweza kuweka kitu ambacho cha kuzuia jua kama wachezaji, au haiwezi kawaathiri kwa kitu chochote.
Kwa uwanja wa nyasi za bandia kwenye jua kali kidogo unakuwa na athari kwa wachezaji. Kwa hiyo nadhani mara nyingi sana mida ya jioni ndio wanaweza kawa wanautumia huu uwanja. Na ndio maana wameweza kutengeneza viwanja viwili vya nyasi asilia na nyasi bandia. Kwa hiyo wakati ambao utakuwa kuna jua kali, nadhani wanaweza kutumia uwanja ambao una nyasi za asilia kwa ili kuweza kuwafanya wachezaji waka participate vizuri katika mazoezi yao.
Na kuna tofauti kati ya hivi viwanja viwili. Unafikiri viwanja hivi viwili watakuwa wanatumia kwa wakati gani? Kwamba huu watakuwa wanatumia kwa mazoezi au kunapotokea kitu kingine au ni vipi?
Kwa mazoezi na hasa katika zile mechi za kirafiki ambazo kama wenzetu wa Ulaya wanaziita indoor game, yani zile game ambazo kocha hahitaji mashabiki, anahitaji tu wachezaji wake kwa ajili ya kuweza kuwajenga kimbinu na kimifumo. Kwa hiyo huu uwanja nahisi pia Simba wanaweza kutumia katika michezo ya kirafiki mbalimbali ambao wenyewe wataona ni sahihi kwa ajili ya kuitumia katika viwanja hivi.
Kwa hiyo unahisi uwanja gani ambao utakuwa ukitumika sana kufanyia mazoezi?
Uwanja ambao utakuwa unatumika sana kwa ajili ya mazoezi utakuwa ni uwanja wa nyasi za asilia, kutokana na kwamba viwanja mbalimbali ambavyo vipo hapa Tanzania vingi ni viwanja vya nyasi asilia. Kwa hiyo hichi kiwanja cha nyasi bandia na hali yetu ya hewa itafanya kwamba Simba waweze sana kutumia kiwanja cha nyasi asilia, japo watakuwa wanatumia pia na hichi kwa muda mchache, haswa pale ambapo wanakabiliwa na gemu ambazo zitahusisha viwanja vya nyasi bandia.
Sawa, na pongezi kwa viongozi.
Napenda kuwapongeza sana kwa maendeleo kama haya, na hizi ndio ambazo juhudi na vitu ambavyo sisi tunapenda kuviona. Tunatamani pia vilabu vingine navyo wakaweza kuja kujifunza, kuangalia, na pia hata wao Simba wasiweze kuishia hapa tu, wakaboresha sehemu mbalimbali, gym, hosteli, mabwawa ya kuogelea na namna mbalimbali, ili kuvifanya vilabu vyetu vikaendeshwa katika usasa zaidi na katika hali ambayo wachezaji na benchi la ufundi na viongozi hata mashabiki nao wakaridhia kwamba wakaona kwamba kweli tunapiga maendeleo katika mchezo wa soka.
Na fundi hapa Msauzi. Mambo vipi Msauzi?
Good, good. How are you doing?
I'm good. Maendeleo ya kazi unayonaje?
Kazi inaendelea vizuri. I think hii ni second time nakuja kunifanyia interview. My name is Francis Albert aka Msauzi, jina maarufu.
Na tunaelekea uzinduzi wa uwanja huu, tumesikia kwamba tarehe 7 unazinduliwa. Tutegemee nini au tutegemee muda gani uwanja unakuwa tayari umeshakamilika tukute tena hivi vitu?
Ndani ya tarehe 7 ndio tunategemea kuzindua. Okay, kutakuwa na vitu vingi sana. Michezo mbalimbali. Like me, I'm Msauzi though. Can I sing? That's there which are opening this ground. You can see me?
Yes.
Okay.
Kwa hiyo unauonaje kwanza uwanja? Unatofautisha uwanja huu na uwanja gani mwingine?
This ground is good. I compare like Stamford Bridge.
Kwa hiyo tutegemee nini zaidi hapa?
There are so many things can make here. So all in all, kila kitu kitakuwa vizuri, tuta improve vitu vingi sana.
Thank you Msauzi.
Okay, welcome again. Kama mnavyosikia mimi naitwa Msauzi, kwa hiyo naomba mashabiki wa Simba tarehe 7 mje kwa wingi katika uzinduzi wa uwanja huu. Tutegemee mambo makubwa kama mnavyoona mtakavyoonyeshwa picha jinsi ujenzi unavyoendelea. Kwa hiyo we must welcome all in this on that day. So you will see me singing so many songs. Yeah, you can see me now. I'm doing that job cause time, man.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.